Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Jeshi la Polisi lingependa kutoa taarifa ya uchunguzi wa tukio lililosambazwa katika mitandao ya kijamii kuanzia Agosti 2, 2024 likimwonyesha binti mmoja akifanyiwa ukatili. Uchunguzi huo umeweza kubaini au kumpata binti aliyefanyiwa ukatili huo na hivi sasa anahifadhiwa eneo salama na kuendelea kupata huduma ambazo anastahili kupatiwa mtu ambaye amefanyiwa ukatili wa aina hiyo. Aidha, uchunguzi umebaini kwamba tukio hili lilifanyikia eneo la Swaswa jijini Dodoma mwezi Mei au mwezi wa 5 2024. Pia hadi sasa, kulingana na uchunguzi wa kina ambao umefanyika, tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne kati ya sita ambao walipanga na kutekeleza uhalifu huo, ambao wa kwanza ni Clinton Honest Damas, jina maarufu Nyundo, Praygod Edwin Mushi, Amini Lord Lema na Nixon Idala Jackson. Pia jeshi la polisi limefanikiwa kukamata watuhumiwa wanne ambao walisambaza taarifa au picha za tukio hiyo kwenye mitandao mbalimbali na wamekamatiwa jijini Dar es Salaam. Watuhumiwa hao kwa sababu wamekiuka sheria, waliokamatwa ni pamoja na Flora Mlombola, Agatha Mchome, Madatha Jeremia Budodi na James Nyanda Paulo. Aidha, watuhumiwa wengine wanne wamekamatwa kwa tuhuma za kutengeneza na kusambaza taarifa za uongo, ambapo taarifa moja ilikuwa inasema RP binti aliyebakwa na kulawitiwa akutwa amefariki, lakini taarifa nyingine ya uongo ilikuwa inasema mama wa binti aliyefanyiwa ukatili amedondoka na kufariki dunia. Watuhumiwa hao ni Amos Luiza, Adam Dongo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.